The playlist.
Hiyo ni Madam, you already know, huh?
Yeah.
Yeah, kwenye show la Kibabe The Playlist. Kama nilivyokuambia nitakuwa na Moko, Moni Central Zone na Country Boy Gaddafi one more time, you already know.
Chi, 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 chi.
Inakuwaje?
Yeah, MVP.
Kizazi?
What's up, bro?
All day, day.
Kizazi, eh?
What's up, bro?
Yeah.
Yeah, we good, we good.
Barida sana.
Yes.
Yeah.
Naona hapa kuna vitu vya njano na vitu vyekundu vyekundu na weupe, blue fulani kwa mbali.
Yeah.
Yeah.
Mixa mchanganyiko, au sio?
Nyuki nyuki style.
Yeah.
Yeah, first of all kwanza tuanze na hii Madam. Ni moja kati ya ngoma ya kizazi sana.
Asante sana.
Mlikuwa mnamfikiria madam gani mpaka mkapata hii idea kuja na hii hapa ngoma?
For real, asante sana. Mimi nadhani tulikuwa tunafikiria wale wanawake ambao wanaweza wakaamka asubuhi na wakaenda kukaa ofisini na wakafanya kazi kwa bidii na wakajivunia mwisho wa mwezi kuleta maendeleo ambayo sisi tukafanya tukawaogopa kuwaingia jinsi gani ya kuwaingia, kwa sababu unakuta amejikamilisha na elimu, anafanya kazi, anajituma, umeelewa bwana.
Yeah.
Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ukimfuata lazima umuite madam kweli, na alafu madam ni neno kubwa ambalo anaweza akaongea na watu zaidi ya 100 na akawaamrisha ndani ya dakika moja, umeelewa. Kwa hiyo lazima ujitahidi ufike kuwa madam kweli.
Oh yeah.
Kwa hiyo imeenda kwa wanawake wote ambao wanajituma, ambao wana hard working. Yeah.
Cash Madam, V Money, something like that.
Yeah. Something like that. Yeah.
I like that.
Yeah.
Kwa mnaogopa kuwatokea hao, eh?
Inabidi ujipange, yani lazima ujipange.
Lazima ujipange. Yeah.
Yeah.
Sema sasa Moni unamtokea vipi wakati tayari kuna mtoto mmoja wa moto pale?
Yes, ndo madamu mwenyewe unavyoona pia zapiga mishemishe zake anajiongeza, unajua.
Yeah.
Yes, nimestick naye.
Yeye ni madam pia, eh?
Yeah, ila mimi namuita mama sita yani.
Mama Sid. Wana wanaogopa kumtokea na muziki.
Ukiachila mbali.
Kwa sababu si madamu sasa.
Au unakutana na DMs nyingi pia nini kwa washikaji na slide.
Hapana, sasa hapana.
We waga upekui pekui kule ndani nini?
Sasa kila mtu na simu yake.
Password za kutosha.
Hamna kawaida, lakini si unajua tuko free. Yaani mitikasi yao haijawahi kunitokea.
Oh yeah. Oh yeah?
Yeah.
I like that.
Yeah.
So shout out to all the madams out there ambao wanafanya unyama wao, au sio?
Yeah.
Mmewawakilisha on the record.
Believe that. Yes, madam mwa so zote zilikuwa jam.
Oh yeah. Ngoma hii wakati imetoka ilitoka na vibe la kizazi sana ya.
Naam. Yeah.
Lakini pia watu walianza kujiuliza maswali like Moko inakuaje tena, like oh, ilivyotoka Mwa ilikuwa imeshinda sana, ikatoka project ikaonekana iko serious, ilitoka audio ikatoka na video, lakini imetoka Madam, watu wakaona kama budget ya video mkuwa nayo hivi, video haijatoka mpaka leo.
Yeah, exactly. Naam.
Kwenye channel ya Moko kuna video ya Mwatu Michum na audio ya Madam tu.
Yeah, exactly.
Madam, yeah.
Yeah.
Nafikiri kwanza ujue akati Mwa alikuwa anafanya vizuri sana. Mwa alikuwa anafanya vizuri sana, lakini Moni na Country kama duo crew ambao tulikuwa tumeanza tumeungana tunafanya kazi, tulikuwa hatuja extend playlist. Yani playlist ilikuwa imeishia pale pale kwenye Mwa. So uliona Madam ilikuwa ni classic, umeelewa, ambayo imetoka na ukisikiza unajua this music is classic, unajua. So na imefika kwa mashabiki wote ambao walikuwa wanaipenda ile Mwa. So lengo lilikuwa ni ku extend playlist. Nafikiri Moko tutakuja na ngoma nyingine na tutakuja na videos nyingine, umeelewa? Na so kila lazima so sheria kwamba kila nyimbo lazima iwe na video, japokuwa watu wamezoea hivyo, unajua.
Yeah. Watu wamezoea hivyo na sasa hivi
Kwa yes.
Yeah.
inaonekana video ndo kama kila kitu.
Yeah.
Yes, but kuna ngoma nyingi tu zina hit lakini watu hawazijui hata video. Mtu akiona video anaona, ah, ndio hii, kumbe ndio video ya nyimbo. So mara nyingi inabidi tuendelee kusikiliza pia muziki, unajua, kuupa nafasi muziki, kuupa sikio, watu wasikilize muziki zaidi kuliko kwenye kimbilia kwenye kupromote au kuvipa vitu ukubwa, unajua zile kabla watu hawajasikiza nini kinachoendelea. Na kama hivi tulivyokuambia, tuli extend playlist na unajua Madam ni classic, Mwa ni hit, unajua. So tuko hapa na tutaendelea kufanya kazi nyingine, tutakuja videos nyingine tofauti tofauti.
Ya manake watu wameona like zimetoka project zenu mbili this time kama mmekuja na moto hivi.
Kama yeah, exactly. Kama unavyosema swala la budget haliwezi kusumbua kwa sababu kama unaona kama sasa hivi tumekuja na video, ina maana video mbili, Country na video yake, mimi nitakuwa na video yangu, umeelewa?
Country
So unaweza ukaona kwamba yes tunajipanga.
Lakini sasa hizo ni kama ni Moko lakini kila mtu as individual solo.
Yeah.
Yeah, hiyo ni project ya Country Boy au sio bwana? Rooftop ENT, na hii ni project yangu, so tumegongana timetable na tukaona hichi ni kitu kizuri pia, we can move together, tukaendelea kupromote.
Yeah.
Yeah.
Yes, muziki mzuri. Yeah.
Miguu miwili, Moko bado inaendelea na bado solo zinaendelea.
Yeah, for real.
Exactly.
Oh yeah?
Yeah.
Yeah.
I like that. Sasa video ya Madam haitokuja kutokea.
Yeah, bro.
Umeniambia zitakuja kazi zingine tena.
Tuendelee kusubiri.
Yeah.
Oh, sawa.
Unajua sasa hivi nachopenda kuambia watu kwamba accounts zetu zitachangamka sana.
Lolote linatokea. Exactly. Za YouTube.
Yani wawe na uhakika kwamba zitachangamka sana. Yeah. Kwa sababu
Exactly.
Oh yeah?
kuna vitu vingi sana ambavyo tunajaribu kuvifanya na tukue zaidi. Kwa hiyo tumeweza kuongeza hiyo playlist kwa DJs na kwa wasikilizaji pia, na videos pia zinakuja.
Yeah.
Yeah.
Moni, watu wengi sana walikuzoea kwenye game jinsi ambavyo ulikuwa unaingia na hasira ya kuweza kuonesha we ni rap beast, mnyama, unachana and stuff like that.
Naam, bro. Naam. Naam.
Lakini kuna comment zingine ambazo najua inawezekana unakutana nazo ya.
Naam.
Na watu wanaona kama vile una switch sana kwenye Nichumwa, kwenye Madam pia kuna hiyo like kama urap rap sana hivi, kuna hizo kama rap melodies na nini na nini na nini.
Ndio.
Na watu wanaona kama umetoka kule kwa Moni ambavyo ana uwezo ule wa kurap na nini, na umekuja huku kama umelegeza hivi na nini.
Naweza nikakutolea mfano ni kuwa kuna Kirikou, kuna Sembedona, watu wakacomment hivyo hivyo kwamba umeswitch, umelainisha sana, lakini ikaja Usimsahau Mchizi, ikaja Matango Pori, ikaja Tunaishi Nao, ikaja Bongo Superstar.
Yeah. Yeah. Yeah.
Zote zilikuwa ni rap music. Sema tu kwa sababu ulikuwa unaona videos zinakuwa zimepigwa rims, yani tulikuwa tunajaribu kuinvest kwenye rap music ili kuweza kuipa ile thamani yake, unajua zile, na kuipa nafasi. Unajua kuna watu wengine wanapenda kuona labda watu wametokea vizuri, video kali, unajua zile. Pia inaweza kwa convince labda kusikiliza muziki wa rap. Nimefanya hivyo kwenye ngoma takriban 4 mwaka jana.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo Nikisi ni Chumwa ni nyimbo ambayo ina melodies kali, lakini ukisikia beat unajua zile bado tunaendelea tuna represent.
Yeah. Oh yeah.
So nafikiri ni comment ambazo zipo, watu wanataka wajue kwamba Moni na Country Boy pia kwamba tuko flexible, tunaweza tukafanya mabounce, tunaweza tukaimba au sio, tukafanya bongo flavor, tukafanya rap na kila kitu,
We flexing. Bow.
Oh yeah.
dance. Yeah. Ndio maana kila nyimbo unaona ina ladha yake tofauti.
Kizazi. Nimesikia pia hiyo dancehall inahusika na nini.
Exactly.
Country, ni swaga gani hiyo mpya umekuja nayo studio?
Yeah.
Umevaa saa mbili mzazi.
Yeah.
You got Rolex on your list and the other one kwenye mkono mwingine sijui kidonda gani.
Yeah. Ni maunyama yote mzee wangu, ni maunyama yote. Umeona bwana?
Yani uswaga gani saa mbili mikono yote miwili?
Yeah. I'm just feeling myself, umeelewa bwana?
Watu wanazoea like kama huku utavaa saa basi huku utavaa bracelet au utavaa culture fulani nini ya kizazi na nini.
Yeah. Nadhani mimi napenda tu kujitofautisha, ingawa sometimes inachekeshaga, wengine wanasemaga ushamba pengine navovaaga sometimes. Mimi napendaga tu na identity zangu kwamba yani Country Boy anafanya vitu gani? Ah, Country Boy bwana anavaa saa mbili, ana matatizo gani? Mimi ndo napenda hizo, yani mimi ndo napenda, yani hizo ndo content zangu. Country Boy mwangalie anavyovaa vingongo vyake kama mzee wa zamani. Yes, I like that.
Ndio unataka yeye.
Sio unanielewa? Yeah, ndio vitu ambavyo mimi navitaka vinikuze kwa style hiyo. Hata mtindo wa nywele sometimes, yeah, utakuja kuona sasa style yangu ya nywele ambayo nakuja nayo kwenye hiyo video yangu ambayo nikija kuiachia hapo.
Kwa hiyo
Ndio utakuja kunielewa sasa kwamba mimi napenda niongelee kwa style gani. Yeah.
Saa mbili tofauti.
Yeah.
Country Boy. Unyama gani uona?
Gaddafi.
Sasa saa moja ina majira ya mbele kidogo, labda kuna nchi fulani.
Yeah, moja ina ya mbele kwa sababu kuna mtu ana hasira naye. Moja nimesave ya German, moja ya Bongo. Yeah.
Utakiwi kukosa hiyo simu.
Yeah, anakasirika sana, anakasirika sana.
Ukikosa inabidi uelezee sana.
Yeah, my girlfriend yuko Ujerumani. Kwa hiyo huwa nawasiliana naye kwa kupitia hii ndio majira yangu. Akiniambia bwana muda fulani nakuwa nachungulia.
Ndo yule nini?
Yupi hiyo?
Wa German.
Yeah, mi girlfriend yangu yuko German.
Yeah, you
Hatari sana.
Yeah.
already know.
Kwa hiyo time umeset, akivuta waya inabidi immediately, yani ukiona tu hayo majira unajua ni time yake hii. Hata kama interview tunaweza kuikatisha katikati hapa.
Tuombe Mungu asipige mida hii.
Kizazi sana, au sio?
Yeah.
Kulikuwa kuna story country like kwamba kabla ya issue za kuonekana like kama vile kina Mubenga, Apeti na nini kuchukua side ya kikazi kwa nia sawa, kwa jinsi ambavyo mimi nilivyoipokea though, kwamba ilionekana kama vile ilibidi Rooftop iendelee yenyewe kama yenyewe, LFG, LFC nini nini hapo mbele kama iendelee tena, lakini inaonekana kama vile kulikuwa kuna ngoma nasikia ulikuwa umefanya wewe na Billnass, Bill Nenga, lakini haikutoka, labda kwa sababu ya huko kupishana ikabidi kama like hiyo ngoma isitoke.
Yeah. Yeah. Iendelee. Yeah. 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 Hapana. Kwanza mimi na Billnass ni watu ambao tuna ukaribu sana. Alafu still sisi ni family. Kama unaweza kuona show za Billnass hapa alizofanya za mwisho, anafanya show na back vocal wangu, my official back vocal. Unaelewa?
Unampa.
Yeah. I know, simple, yani ni family, we family. Tunafanyaga mazoezi pamoja, we've been working together, umeelewa bwana? Kwa hiyo tunajuana, we family, so tunafanya kwa pamoja, lazima anapoenda kushambulia, lazima ashambulie.
Yeah.
Sisi wote ni timu, anatuma playlist, tunamwambia wa Billnass inabidi kauwe hivi. Umeelewa bwana? Tunamwambia wewe Anenga kauwe hivi na anafanya hivyo. Kwa hiyo sisi we family na hatujagombana kwa ubaya na hakuna aliyegombana kabisa, umenielewa? Kama unavyosema tumegombana, basi unajua kwamba hatujagombana kwa ubaya, lakini kwa sisi hatujagombana kabisa, umenielewa?
Yeah.
We good na kazi zipo na tutatoa kazi na tunashauriana kwa vitu vingi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Ile faili ambayo nilikuwa nasikia studio ipo ilikuwa ni kitu gani?
File gani?
Kwamba kuna ngoma ilibidi kama itoke hivi na nini, lakini this time nimeona umekuja na Nikiwa Pili badala ya hiyo.
Hapana, huo ni uongo. Kuna ngoma ambazo tunafanya na tumeshawahi kufanya za pamoja. So as a Country Boy, hii nimekuja kama Country Boy, umeelewa? Lakini hizo ambazo tumefanya mimi na Billnass ni ya pamoja, yani Billnass x Country Boy.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo.
For real.
Moni, ngoma yako Kimaster uko na Mr.
Naam bro. Naam.
T Touch.
Mr. T Touch.
Watu wanaweza kaona kama vile at some point, yeah? Kila mtu ana maoni yake.
Naam.
Kama vile inawezekana imekosa ubunifu na nini kutokana na hiyo sound kwa kama vile tayari ilishasikika, labda imesikika kwenye Tag You Bavi Billnass, then imesikika kwenye Bongo Bahati Mbaya Young Dee na nini. Uliona kwamba umdundo uende kwa flow hiyo hiyo tu na nini?
Ni kwanza nafikiri kwanza mimi ni vibe ambayo mimi nimeitengenezewa mimi kama mimi wakati niko studio, unajua zile, na nilivyokuwa naifikiria kwenye upande wangu na as a Touch, unajua Touch ni mtu ambaye sound yake inajulikana, unajua zile, ni mtu ambaye ana create kitu chake, unajua zile. Hata ukisema kwamba tunapeleka game to the next level au sio bwana, ukisikia hichi kitu unajua Touch, ukisikia hichi kitu unaweza kujua S2kizzy. Na nafikiri producer wengi wa Bongo wamekuwa na touch zao. Ukimsikiza Marco Chali au Daxo Chali, ukisikiza unaona yeah, this is Daxo Chali, unajua. So kila mtu anajaribu ku create kitu chake, unaelewa. So comment kama hizo tunakutana nazo, lakini chache sana ambazo nafikiri watu wanakuwa wanaelewa jinsi kitu gani tunataka kutengeneza kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Muziki inabidi uende, muziki inabidi ufike mbali. So watu wana create sound zao unique au vipi? Yeah.
Kizazi.
Kizazi kabisa.
Country, last time uliniambia ulikuwa na plan ya kuja kutoa album, something like that.
Yeah.
Nakumbuka last time uliniambia hiyo. Na uliniambia title ya album yako, kama nakumbuka vizuri and I'm sure nakumbuka vizuri, ingekuwa ni Yule Boy.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
And this time naona mnaitumia sana hashtag Wale Boy. Umeniambia Yule Boy and this time Wale Boy.
Yeah. Yeah.
Like Moko. Kwa hiyo album yenyewe itakuwa ni combo like Jay-Z, Kanye West, vibe hiyo Wale Boy au
No. No. Mi album yangu iko pale pale, Yule Boy.
Yeah.
Ila sasa kinachokuja ni kwamba neno Yule Boy mimi nalidefine vizuri sana kuliko watu wengine ambao wanalichukulia. Sio neno dogo, mimi kwangu ni neno kubwa kwamba unaposema yule boy maana yake ni kama mtu amekuuliza. Kama unamwambia ndio yule ya pale, yani huyo ni nani? Ndio yule ya country boy ambaye alikuwa kumbe ndio huyo. Ndio yule. Kwa hiyo sasa hiyo yule boy mwisho siku ile Moko baada ya kuwa kubwa. Umenielewa bwana? Kwa ile move ambayo tumekuja nayo. Of course ni wale boys, kwamba lazima uulize, yani hawa jamaa wanafanya vitu gani? Yes, we Moko. Umenielewa? Lakini hiyo haiwezi kuingiliana na mambo kusema kwamba eti album ya mimi na Moni tukifanya iwe wale boys, no.
Na nafikiri yule boy, hiyo yule boy tayari ni slang ambayo imeingia mtaani, cool kids only, au sio bwana?
Yeah.
Ukiona OMG, ukiona S2kizzy, ukiona nani, unakuwa unajua boys, hiyo yule boy, yule boy.
Wote ni wale boys. Yeah, yeah.
So imekuwa inaenda na inazidi kwenda na nafikiri itapop vizuri ikishakaa kwenye album. Yeah.
Oh yeah.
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 I like that energy.
Yeah.
So mbona nao unafikiria labda kuja kudondosha album?
Exactly, na exclusive news ambazo kuhusiana na hizo mishi zote, na nafikiri MVP nitakuvutia waya afu nitakupa mitaratibu zote ambazo nazipanga kuhusiana na mambo ya album. Nimefikiri sasa hivi nisiongee sana, niko nakamilisha. Sasa hivi mzigo ukiwa tayari nafikiri tutapeana habari.
Kizazi sana.
Yeah. Hizi unavyoona video zinatoka ni kwa ajili ya kupromote pia ma album yanayokuja, unajua watu waendelee kuwa aware kwamba tupo.
In case vitu yeah.
Yeah.
In case kama Country atatoa album yake Yule Boy na wewe ukaja na album yako, inawezekana kuna plani ambayo imeshawahi kuiongea like Moko atakuja na album yao ya pamoja. Y na FA walishawahi kufanya hiyo.
Yeah, naiona kwenye future, naiona kwenye future kwa sababu tuna visions, tuna lengo la kufika mbali, afu bado tuna material nyingi, tunafikiria vitu vingi, tunakaa muda mrefu, unajua tunafanya vitu vingi. So naiona, I hope so mbeleni, yes.
Wale Boy.
Yeah.
Itatokea.
Kizazi sana. Moni. Slim Sal alirudi actually na intro Muda, yeah.
Yeah. Muda. Yeah.
Na aliniambia kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unamsisitiza sana kwamba bana rudi kwenye mchezo na nini.
Yeah, exactly.
Na ukawa unasema kama vile like baadhi ya watu wengine wakawa wanamwambia ukiwepo na wewe kwamba muziki wako ndo huu hapa sasa, yale matrap yale maunyama na nini na nini na nini.
Exactly.
Ulivyosikiliza intro ya Muda umeridhika nayo na umeona jamaa amerudi kwenye mchezo?
Kwa sababu nilivyosikiliza intro ya Muda, umeelewa, na nafikiri Slim Sal watu wanabidi watake muda wao vizuri kuweza kusikiliza kama nyimbo yenyewe inavyosema, umeelewa, na ni mtu ambaye ana vision tofauti na mtu ambaye ana visions ambazo inabidi wabongo wengine pia wakae chini kuzitafakari vizuri ili waweze kumuelewa, umeelewa. So Slim najua sasa hivi yuko busy sana, yuko busy sana, lakini alivyosema amefanya ile intro ya Muda na ana materials nyingi ambazo ninajua anaweza karudi na anajua wabongo wanataka nini, unajua anajua exactly nini kinachoendelea kwenye game. So nafikiri ni ubizi wake ukishapungua, nafikiri anaweza kurudi vizuri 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 zaidi.
Definitely.
Ukizingatia sasa hivi kuna connections, unajua tumekuwa na kuna vitu vingi ambavyo tunavijua. Yes, nafikiri yuko tayari kurudi, yani kama ubizi wake ukipungua.
Kizazi sana usio?
Naam.
Yes, nimeona katika hizi project mbili ambazo zimetoka, wewe ndo ambayo Kimasta imetoka na video kabisa ya?
Naam. Na Kimasta ametoka video leo.
Yeah.
Yeah, Gaddafi nafikiri video yake ni soon, au sio?
Yeah.
Soon, yeah.
Yeah.
Hivi Baby Mama ameonekana tena kwenye video?
Hapana. Si unaicheki hapo mzee.
Wamefanana, chupa tunalicheki hapa kama wamefanana fanana. This time hajaonekana eh?
Sio kila chupa atakuwa anaonekana tu.
Sawa, mimi yeah, video nilofanya na mimi nimefanya naye video yangu moja tu. Sasa hatujawahi kufanya video nyingine, ni tufanye video moja. Yeah, so sababu tu labda unaona naye niko Instagram ndio maana unaona labda nimefanya naye video nyingi.
Yeah. Matukio yanaenda na nini?
Yeah.
Sasa hivi bana washikaji wanavuta majiko.
Ila baby mama amesimamia makeup na nafikiri watu waendelee kusupport, au sio bwana, na Beauty na anafanya makeup, au sio bwana, video nyingi, video
I like that. Yeah.
Yeah.
nyingi sana.
Shout out to you mama.
Unaona kwenye video hii hapo amefanya makeup pia, unajua zile.
Yeah.
So ameendelea mtu ambaye anajituma na mtu ambaye anatafuta connections ili aweze kufika mbali na ndoto zake za mambo ya urembo na vitu kama hivyo.
Kizazi sana hiyo.
Yeah.
Sasa hivi nimeona wasanii wengi wanavuta majiko bana. Ambwene ameshinda, Dogo Janja ameshinda, Alikiba ameshinda, Abdukiba ameshinda na wengine wametangaza wengi sana.
Yeah. Country anafuata, eh. Country Ujerumani hapo.
Bana we vipi ese baby mama? Na muziki lini?
Inshallah, inshallah, au sio bwana? Nitakupa kadi ya mchango bwana MVP, Mungu akijalia. Na nafikiri na ndugu yangu Gaddafi tutamsindikiza Ujerumani pale. Yeah.
Hey bwana, taratibu taratibu jamani, mwenye passport nini? Yeah,
Kizazi ese.
Yeah.
kizazi kabisa.
Yeah.
Mwaka huyo watu wanapiga ubwabwa.
Tutataarifiana nambako na
Mipango kama bado eh?
yes, mipango inakuja, mipango ipo, mipango ipo. Yeah.
Hatari sana ya.
Naam, naam.
Yes, sasa this time mmekuja na kila mtu, like niseme ni Moko, lakini Moni amekuja na ngoma yake Kimaster, T-Touch amehusika, Country pia uko na Nikki wa Pili, Calabash.
Yeah. Nikki. Yeah.
Calabash.
Hatari sana ya mambo. Emfanyeni kama mnazibless hizi ngoma, yoyote ile itakayoanza tuisikilize, then tutakuja ku sign out, yeah?
Yeah.
Yeah. We good yo, au sio bwana? Mimi naitwa Moni Central Zone au vipi bwana, kutoka Majengo Sokoni Dodoma, au sio bwana, kuletea kwako Kimaster, Kimaster, au sio, produced by Mr.
Yeah. Yeah.
T Touch, au sio bwana? Touch and Sound, au sio bwana? Ngoma imetoka na video imetoka, unaweza kuingia kwenye YouTube ukaandika Moni Space Central Zone ukasubscribe, au sio bwana, tukaendelea kuona movement na ukaendelea kuenjoy video. Enjoy the good music, au vipi?
Yes, guys, tunaenda kuisikiliza Kimaster kwa mara ya kwanza right here kwenye the playlist.
Yeah.
Moni Central Zone anashinda humu ndani na Mr. T Touch, then tutakuja kuisikiliza Calabash, Country Wizzy, Gaddafi one more time.
Yeah.
Yeah, man, shout out kwa Mr. T Touch, au sio bwana?
Yeah.
Yeah.
Yeah. We are on top now.
Kizazi sana. Kimaster.
Kimaster.
Hatari sana hilo dude hilo.
Yeah. Au sio bwana?
By the way guys, the video is out. Unaweza ukaenda YouTube ukaicheki, lakini pia ukipakua lilommy app kwenye Google Play Store, ukienda pale kwenye Android kwenye app ya lilommy utaitazama video mpya ya Moni na pia kusikiliza audio mpya ya Country Boy.
Moni.
Pakua lilommy app.
Yeah.
Nyimbo mpya za Bongo Flava, video mpya za Bongo Flava.
Yeah.
You know what to do, huh?
Yeah. The new platform.
Right now, right now.
Yeah.
You already know.
We going there.
That's what I'm talking about.
You already know.
Yeah.
So this time naenda kuisikiliza sasa Calabash. Fanya kama una bless hivi mzazi na tupe pia the story behind the record.
Calabash. Calabash kwanza maana yake ni kibuyu. Kibuyu kile ni ukikiangalia vizuri ni shape ya, imagine ni binadamu afu mtoto wa kike. Kwa hiyo unaweza ukaimagine shape yake ilivyo kile kibuyu. Mtoto wa kike ambaye nimemwangalia hapo ni muhudumu ambaye anahudumia watu. Anahudumia watu kivipi? Kuna pengine anaweza akawa mhudumu wa bar, mhudumu wa club, mhudumu wa kwenye sehemu za vyakula, migahawa mbalimbali, umeelewa? Wale watu huaga sometimes unajua sisi tunapoenda na mizuka yetu kwenda ku have fun, wanatupokeaga vizuri, wanatuhudumia vizuri, lakini sasa tunapofika katika ile level sasa ya kushakuwa kuwa high sasa, sometimes wanajibiwa vibaya, sometimes wanadharaulika pengine kwa kazi zao za kuhudumia watu, umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefikiria ile idea kwa sababu mimi huwaga natokaga naona hayo matukio, nikasema okay, nifanye kitu different ambacho kita bang kwa upande huo ambao wanaendaga kwenda ku relax, lakini wasiwasahau watu ambao wanawahudumia hao. Umeelewa bwana? Alafu ni watoto wazuri. Unajua mimi nachopendaga wahudumu wote obviously mashipu yao, yani ukiangalia unapata hamasa ya kwenda tena kesho kuagiza bia tena, umeelewa? Kwa hiyo nadhani hiyo ngoma ukisikia vizuri utanielewa concept yake, lakini shout out to Nikki wa Pili, shout out kwa S2 Keys na Homie B, au sio bwana? We ready man.
Be hits again.
Yo, yo, what's up?
Kizazi. Sasa umesema hapa like huwa unatembea tembea kwenye maeneo na nini na pia unapenda wahudumu mashepi yao and stuff like that. Lil Ommy app iko live. German anasikiliza sasa hivi hapa.
You told mimi tu watu wote wanapenda kuhudumiwa na watu ambao kidogo. Umeelewa bwana? Anajua yeye mwenyewe huwa natokaga mara nyingi sana. Kwa hiyo ripoti zangu anazijuaga mimi mtu mfano kukodolea kwa mbali. Si furaha ya macho bwana.
Hujawahi kununiwa?
Sometimes inatokea lakini she's cool. Yeah, Mnyamwezi.
I like.
Hapo unajua mimi Mnyamwezi, you know what I'm saying?
1 minute kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yeah, 1 minute, au sio bwana? Mimi naitwa Country Boy, Country Wizzy Gaddafi one more time. Ngoma langu Calabash imemshikisha Nikki wa Pili, au sio bwana? Produced by S2 Keys na Hami B, au vipi bwana? Inabidi ukalicheki kule, au sio bwana?
Yo, kama kawaida hapa Morning Central Zone, Majengo Sokoni, one more time baby, Kimaster featuring Mr. T-Touch.
Yeah.
Video iko out now, so bwana ni follow to Instagram pale, gusa link kwenye bio yangu, sio bwana, unaweza ukaicheck na support guys. Rooftop ENT, Majengo Sokoni, you already know how we out here.
Yeah. Thank you bro.
Anytime. Guys, wale boy nimeshapiga nao mastori kibao, so yes. Na watakuja watachinja sana. Amekwambia kuna show moja nzito sana lit ya moto tarehe 12 pale Dar Live.
The Playlist.